Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Lulu za Injili, kipindi ambacho siku hii ya Jumanne unakitazama mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, lakini wakati huo huo unakisikiliza moja kwa moja kupitia Morning Star Radio. Hivyo wewe msikilizaji, mahali popote pale ulipo, karibu sana, lakini pia bila kukusahau mtazamaji wangu, karibu sana. Leo tena ni siku nyingine ya kuweza kukutana na wageni ambao niko nao katika kipindi na utafahamu mengi kutoka kwao ni hapa hapa katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Langu jina naitwa Prince Emmanuel, lakini basi kama ilivyo kawaida yetu ya kwamba kabla ya kuanza kipindi hiki ni kusihi tu ya kwamba tuweze kupata kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa kuwa umeruhusu tena siku hii ya leo tuweze kubarikiwa na kipindi hiki kilichopo hewani kwa sasa. Ukae pamoja nasi mwanzo hata mwisho katika jina lake Yesu, amina.
Amen.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo nimeweza kubarikiwa kutembelewa na wageni ambao ni waimbaji, lakini pia ninaamini ya kwamba hawa ni washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa hapa jijini Dar es Salaam, maana kwaya ambayo wanaimbia iko hapa hapa jijini Dar es Salaam, katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mikongeni. Ninazungumza hapa kwa siku hii ya leo nikiwa na wageni kutoka katika kwaya ya vijana inaitwa Gracious. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuweza kuwa pamoja nanyi ingawa ni kwa haraka haraka hivi kuweza kuwatafuta. Kwanza niwape hongera, maana niliwaza kwamba hivi kweli naweza nikawapata kwa wakati huu ambao nimewatafuta. Nimefurahi sana kuweza kuwa pamoja nanyi.
Asante.
Asante sana.
Kijo huyu mimi kidogo tunafahamiana sana sana, anajua ingawa hata na mheshimiwa, lakini ni vyema basi kwa sababu tuko na mtazamaji ambaye anatazama katika kipindi, lakini pia na msikilizaji anayetusikiliza kupitia Morning Star Radio. Ni vyema mkajitambulisha yale majina yenu rasmi kabisa, yale rasmi wengine wanaita ya kiserikali ili tuweze kufahamu ni akina nani, lakini pia katika kundi ama katika kwaya hii ya Gracious iliyoko Mikongeni. Ni kwaya eh?
Yes.
Ni kwaya, maana nilirekebishwa wakati nawatafuta ya kwamba sio kundi, ni kwaya.
Yeah, ni kwaya. Ni kwaya.
Ni kwaya.
Kwaya vijana.
Eh.
Kwaya vijana Gracious.
Mm.
Okay, katika kwaya nyinyi ni akina nani? Tufahamu kwanza majina yenu.
Mimi ninaitwa Heriad Mwalo. Ni mshiriki wa kanisa la Waisraeli wa Sabato Mikongeni. Kwa jina ambalo linafahamika sana kama MC Kijo. Ndio jina la linalofahamika zaidi popular, lakini jina halisi Heriad Steven Mwalo.
Karibu.
Mimi sina hiyo MC sijui ni nini, hiyo AKA. Inafahamika tu kwa majina yangu mawili. Naitwa Simon Oscar, ni mwanakwaya wa kwaya Gracious.
Ni mwanakwaya wa kwaya ya Gracious.
Yeah.
Waufundishi siku hizi?
Ah, bado sijafikia kwa.
Okay, kwa hiyo ni mwanakwaya tu unaimba.
Mimi ni mwanakwaya.
Kijo?
Huyu ni mwalimu.
Mimi nashangaa wakati najua kabisa.
Ila tu ninadhani anachokwepa hapa ni ule utaratibu wa mwaka kwamba kila mwaka tunachagua viongozi.
Ninajua kabisa. Aha. Aha.
Sasa yeye kwa mwaka huu hakuchaguliwa kuwa mwalimu, lakini ni mwalimu kwenye kabineti ya walimu yupo, kwa sababu alikuwa na majukumu mengine makubwa ya kikanisa na ndani ya kwaya.
Sawa. Aha. Ni sawa, sawa.
Ila tu hivyo.
Yeah.
Mimi mwaka huu Bwana aliniita tena kutumika kwenye kwaya kama kiongozi wa uniform.
Yes, yes.
Aha. Okay. Kumbe mna mtu wa mavazi. Kwa hiyo tunapoitazama kwaya ya Gracious katika muonekano tofauti tofauti ambao tutautazama pia kupitia nyimbo ambazo tutatazama siku hii ya leo tutakazoziona,
Yes.
umeshiriki pale kuweza kuhakikisha kwamba basi muonekano tunaouona
Yes. Vijana wanakuwa vizuri.
ni mchango wako wa mawazo ya kwamba watokee hivi.
Yes, of course sisi Gracious mara nyingi tuna watu maalum ambao wanafanya kazi za kudesign uniform. Wao wakisha zidesign wanaleta kwa viongozi wa sare ambao tuko wawili, kuna wa kiume na kuna wa kike. Sasa sisi wakituletea, wajibu wetu ni kupeleka lile wazo kwa kamati ya kwaya. Kamati ya kwaya ambayo kwa sasa tuna katibu wetu Paul Magembe, ndo katibu wa kwaya na ndiye kiongozi wetu wa kwaya. Kwa yule sasa anasimamia, tunaangalia mapendekezo, tunachagua ile ambayo tunaona inakubalika.
Umezungumza kwamba kuna watu wanaandaa kwaya, wanaandaa mavazi, wanaleta. Ni miongoni mwa wanakwaya hao wanaoandaa au ni watu tofauti?
Yes, ni miongoni mwa wanakwaya, lakini pia huwa tunajaribu kutumia madesigner ambao Ni professional kwa kazi hiyo.
Back. Kwa hiyo kwenu kuna watu ambao wanafanya kazi hiyo ya kutengeneza nguo.
Yeah. Yeah.
Oh, okay. Hongereni sana. Mtazamaji, ndio watu ambao niko nao waimbaji kutoka katika kwaya ya vijana inaitwa Gracious, inapatikana kanisa la Waadventista wa Sabato Mikongeni jijini Dar es Salaam. Labda kama utakuwa hufahamu ya kwamba ninapozungumza kwaya ya Gracious ni miongoni mwa kwaya ambazo upande wa Hope Channel Tanzania, upande wa Morning Star Radio hasa katika vipindi ambavyo vimekuwa vikijumuisha wewe msikilizaji kuweza kutuma ujumbe mfupi, ninaamini ya kwamba umewasikia kwa uzuri kabisa kupitia kile kipindi cha 10 bora pamoja na 20 bora. Gracious wamekuwa wakijitahidi sana kuhakikisha hawatoki katika zile chati ambazo wewe mtazamaji umekuwa ukiwapigia kura mara nyingi zaidi. Ndio ambao niko nao kwa siku ya leo, lakini basi kama ndio unajiunga pamoja nami na kuto kuifahamu zaidi kwaya hii ama hujawahi kuiona lakini umesikia nyimbo zao, tunakwenda kuweza kupata wimbo mmoja kutoka katika kundi hili la Gracious, alafu nitarejea hapa kuweza kufahamu basi historia yao, walianza lini. Kama ufahamu, tutakwenda kuweza kufahamu mengi kutoka kwao, lakini kwa sasa tupate wimbo mmoja kutoka katika kwaya hii ya Gracious inayopatikana Mikongeni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Prince Emmanuel na hii ni Lulu za Injili.
Alisema nikiinuliwa juu, nami nitawavuta wote kwangu. Alisema nikiinuliwa juu, ulimwengu wote utamtambua. Alisema nikiinuliwa juu, Mungu atatukuzwa. Alisema nikiinuliwa juu, Mungu atatukuzwa. Tuonyeshe kwamba hata yote ya sirini, kwamba tu wana wa Mungu kwa yote. Tuonyeshe kwamba hata yote ya sirini, kwamba tu wana wa Mungu kwa yote. Alisema nikiinuliwa juu, nami nitawavuta wote kwangu. Alisema nikiinuliwa juu, ulimwengu wote utamtambua. Alisema. Yesu anakuja upesi sana. Je, wewe utakuwa wapi ndugu? Utakuwa kwenye kundi la Mungu au utakuwa kwa shetani? Jitahidi usije ukaachwa, twende naye mbinguni. Jitahidi usije ukaachwa, twende naye mbinguni. Tuonyeshe kwamba hata yote ya sirini, kwamba tu wana wa Mungu kwa yote. Tuonyeshe kwamba hata yote ya sirini, kwamba tu wana wa Mungu kwa yote. Alisema nikiinuliwa juu, nami nitawavuta wote kwangu. Alisema nikiinuliwa juu, ulimwengu wote utamtambua. Alisema tuonyeshe kwamba hata yote ya sirini, kwamba tu wana wa Mungu kwa yote. Tuonyeshe kwamba hata yote ya sirini, kwamba tu wana wa Mungu kwa yote. Alisema nikiinuliwa juu, nami nitawavuta wote kwangu. Alisema nikiinuliwa juu, ulimwengu wote utamtambua. Alisema.
Na mtazamaji, ndio waimbaji wa Gracious ambao niko nao, kwaya hii ya vijana. Ukiwatazama kiukweli kabisa ni vijana. Hata sauti, muonekano, kwa wewe ambao umewatazama kupitia Hope Channel Tanzania, naamini kwamba umefahamu. Nina mtu ambaye ameniuliza ya kwamba kwaya nyingi utasikia kwaya ya vijana, kwaya ya vijana, lakini hawa tena kwaya ya vijana, labda kwa mfano kama kanisa lenu linaitwa Mikongeni, utasikia kwaya ya vijana Mikongeni, kwaya ya vijana Ushindi, kwaya ya vijana, lakini wenyewe mmejipa jina kabisa Gracious.
Mikongeni.
Mtu anataka kujua ilikuwaje mkaamua kujipatia jina hilo, lakini hili si swali langu kwa sasa, litakuja hapo mbeleni. Natamani kufahamu historia kidogo ya Gracious. Walianza lini? Lini huduma ya uimbaji kama kwaya sasa ya vijana?
Sisi tulianza mwaka 2011.
2011.
Yes, na wakati tunaanza kipindi kile tulikuwa wengi wengi kidogo. Kwa tulikuwa tunaenda tuna sita sita, tunaenda tuna sita sita. Ilipofika tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2013 ndo tukaamua kwamba rasmi haturudi nyuma tena, tunaanza moja kwa moja. Kwa wakati tumeanza pale moja kwa moja, kuna vitu of course vilitokea kwenye mtaa wetu wa Ubungo. Kwaya ya kwanza ya vijana ilikuwa ni Ubungo Hill vijana. Wakati wale wameanza, sisi tulikuwa hatujaanza. Sasa nakumbuka mimi ndio nilikuwa kiongozi wa vijana, wa idara ya vijana kipindi kile kanisani. Kwa hiyo nilikuwa na ile ambition ya watu wa Ubungo, kwa nini wana kwaya ya vijana alafu sisi hatuna. Na mimi nilikuwa naimba kwaya ya Uinjilisti. Kwa hiyo sasa vijana wengi walikuwa hawatokei kwenye matukio ya vijana kwa sababu hakuna kitu kinachowavuta. Yes. Kwa hiyo tulivyoanza 2011, ule mwaka tulienda vizuri sana.
Okay.
Nakumbuka tarehe 9 mwezi wa 10 2011 ile tukaenda kanisa la External kwenye mtaa wetu pale. Sasa kanisa la External wenyewe walikuwa bado hawana kwaya vijana. Walikuwa na kwaya tu ya kawaida. Sasa Mikongeni tuna kwaya vijana, Ubungo Hill wana kwaya vijana, External hawana. Kulikuwa na mtu anaitwa Mvanda, ndo alikuwa kiongozi wa vijana. Akasema, kwa nini nyinyi wenzetu mnazo, sisi hatuna? Tunaomba mje na sisi. Tukaenda kama kwa vijana pale vizuri, tukasali pale, tukapewa nafasi ya kutoa yes, external kuhudumu kuanzia asubuhi mpaka ibada kuu, tufanye nani, tuhamasishe.
External hapo sasa. Sawa.
Tukawahamasisha, mimi ndo nilihubiri. Tukawahamasisha vizuri pale, tulivyohamasisha wakaanza rasmi pale Genesis. Sasa walipoanza wale rasmi, sisi tukarudi tukalala. Jana external vijana wakaja juu. Ubungo hili wamelala na sisi tumelala. Wale ambao walikuwa hawana ndo wakalala. Sasa wakawa vizuri kweli yani. Kwa hiyo ikabidi tena sasa turudi tena tuanze upya.
Kusanyana tena.
Tulivyoanza upya sasa ndo tarehe 20 mwezi wa 4 2013. Tukaliomba kanisa tuwe na sabato ya vijana, ambapo tukawaalika rafiki zetu vijana wa Mbagala, ndo walikuwa wa juu sana kipindi kile. Wakaja pale na watu wa Ubungo Hill tena, vijana wa Ubungo Hill. Tukaanza rasmi tarehe 20 mwezi wa 4 2013. Kwa hiyo hata kwenye vitabu vya kanisa kumbukumbu zimeandikwa hivyo kwamba kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 2013 ndo tumeanza kwa vijana. Kwa hiyo tukaanzia hapo, tukaenda moja kwa moja mwezi wa 10 tukarekodi audio ya kwanza. Sasa tukasimama baada ya kurekodi album. Lakini pia
Mwezi wa 10 mwaka huo 2013.
huo 2013 kanisa likawa linaona, kwa mfano sisi tunaomba kwaya ya Wainjilisti huku, kipindi kile tunasema kwaya ya kanisa. Tunaomba kwaya ya kanisa afu tunakuja huku. Kikawa ni kigezo kimojawapo cha vijana huku kukwazwa ama kulegalega. Maana sisi tukija tunajiona tunajua kuliko hawa kwa sababu tunaimba kwaya hii kubwa. Sasa tukafika wakati akasema, sasa ili kwaya isimame, mzee wetu mmoja anaitwa Emmanuel Mshana, ili kwaya isimame ni lazima tuwe na maamuzi. Mnaoimba huku mbaki huku na mnaoimba huku mbaki huku, ili ambao kila mtu asimame kwa nafasi yake, ndio kwaya itasimama. Kweli tukachukua ushauri ule wa huku tukabaki huku na kule wakabaki kule, kwa tukagawanyika. Kwa wainjilisti pap, vijana wengi tukaja huku, afu wale nani wakabaki kule.
Ndio tukasimama sasa mpaka leo Gracious Choir, kwa mpaka hapa tulipofika. Yeah.
Mlianza na waimbaji wangapi hiyo mwezi wa 4 huko?
Tulikuwa waimbaji 72.
70.
Na mbili.
Hao ni vijana tu.
Vijana tu.
Na wakati huo sasa tunakuja sasa katika swali la huyu mwenzangu hapa wa kuuliza kwamba wakati huo mkawa mmejiita bado Gracious.
Hapana.
Au Gracious lilitokea vipi?
Tulikuwa tunaitwa kwaya ya vijana Mikongeni SDA. Sasa wakati tunaendelea tukasema sisi ni kweli leo ni vijana. Itafika wakati tutaoa, itafika wakati tutazeeka na hatuna mawazo ya kurudi kwenye kwaya ya uinjilisti. Kwa nini tuendelee kuitwa nani kwaya vijana? Lakini pia kanuni ya kanisa inasema kwaya za kanisa. Kwaya za kanisa, haisemi kwaya za makanisa. Kwaya za kanisa. Maana kanisa moja inaweza kuwa na kwaya hata 5, hata 6. Ila sasa kila kwaya iwe na jina. Ndio hapo unakuta watu kama Manzese, kuna kwaya inaitwa Angaza, toka siku nyingi ina jina. Umeona? Unaenda Morogoro kule unakutana kwaya Kongo inaitwa Maranatha, Mafiga pale. Ile Mashahidi Morogoro mjini. Misufino kutana na kwaya inaitwa Sayuni. Kwaya zina majina kila kwaya, ili kutoa nafasi na wengine wakija wanakuwa na jina. Lakini wote mko chini ya kanisa moja.
Moja.
Kwa hiyo sisi tukaanza mchakato wa kutafuta jina letu, lakini pia ilikuwa ni kutafuta brand. Maana tulikuwa na kila sehemu kwaya vijana, kwaya vijana, kwaya vijana, kwaya vijana. Sasa hii mnakuwa hamna brand inayoeleweka, lakini mkiwa na jina lenu zuri, mtu akitamka anajisikia, kwaya inapata brand. Na Gracious,
Gracious ilitokanaje? Jina hilo.
kulikuwa na event moja ya watu fulani wanaitwa Badilisha Fikra Mlimani City. Wakati wa event ile kuna kwaya ilikuja kutoka Korea Kusini inaitwa Gracious Choir. Gracious Choir maana yake ni thank you, asante kwa lugha ya Kispanyola. Sasa sisi tulikuwa tunatafuta iwe Kiingereza na tukawa tuna wimbo mmoja unaitwa Neema, ndio wimbo ambao ulitutoa watu wakatufahamu sana Neema. Kwa baadaye tukaona kwa Kiingereza inaitwa Grace, Neema kwa Kiingereza ni Grace. Sasa kwa sababu tukijiita Grace haitakuwa vizuri, tuka pronounce Gracious, neema iliyozidi mipaka. Ndio maana ya neno Gracious. Ndio tukaita Gracious Choir.
Okay. Ndipo mlipopatikana 2010 na
Hiyo ni ilikuwa ni hiyo 2013 tarehe 29 mwezi wa 10 ndio washiriki walibadilisha jina kutoka kwaya vijana kwenda Gracious Choir.
Wakati huo mmesha rekodi audio yenu namba 1.
Namba 1, yes.
Ni audio peke yake ama na video pia?
Ilikuwa audio peke yake.
Mna matoleo mangapi mpaka sasa?
Audio tuna matoleo 4.
Mpaka sasa.
DVD tuna matoleo 2.
DVD matoleo mawili pekee ambayo bado hamjatoa tena mengine.
Yes. DVD ya mwisho imetoka mwaka jana.
Maana DVD ya mwisho mwaka jana, yes.
Yes. Kwa hiyo sasa hivi tena tuna album nyingine ya audio ambayo tunategemea next year. Unajua hivi vitu vinaenda kwa mipango, na uzuri wa Gracious sisi tunafanya kitu kwa tafiti kabla. Labda kwa tunaanza sisi ambition yetu ni kuwa kama ambassador. Ndio ambition yetu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaenda na malengo. Kwa hiyo huwa tunataka hii iende kipindi fulani. Ndio maana DVD ya kwanza tulitoa 2015. Ile ilienda sokoni. Sasa huwa tunataka tutoe kitu ambacho kitafunika kile cha nyuma. Ndio maana tunakawega kidogo. Na ndio maana ukiangalia hii ya sasa hivi ukiitazama unaikuta kabisa imeizidi Neema.
Kwa hiyo mna malengo yenu kama kwaya na mipango yenu kama kwaya.
Yes.
Tunatamani tuje tuifahamu mipango hiyo baada tu ya kuweza kupata mapumziko mafupi, mtazamaji. Baada ya kupata mapumziko mafupi tutakwenda kusikiliza malengo na mipango alionayo kwaya ya Gracious, kwaya ya vijana kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mikongeni jijini Dar es Salaam. Tupate wimbo tena mwingine kutoka kwa kwaya hii.
Bartimayo kipofu aliketi njiani,
Yesu akipita.
Akapaza sauti, Yesu wangu nisikie, nahitaji kuona.
Ponya upofu wangu.
Bartimayo kipofu aliketi njiani, akasikia kutano,
La Yesu akipita.
akapaza sauti, Yesu wangu nisikie, nahitaji mimi kuona.
Ponya upofu wangu,
Oh, niponye.
ponya upofu wa roho, ponya upofu wa imani, niponye Bwana wangu Yesu, niwe wako daima. Ponya upofu wa roho, ponya upofu wa imani, niponye Bwana wangu Yesu, niwe wako daima.
Ingawa ye shetani ametutesa sana, peke yetu sisi hatuwezi.
Kujiokoa.
Yesu njoo kwetu leo, mulika nuru yako tupate kuiona.
Mitego ya shetani.
Ingawa je shetani ametutesa sana, peke yetu sisi hatuwezi.
Kujiokoa.
Yesu njoo kwetu leo, mulika nuru yako tupate kuiona.
Mitego ya shetani. Ponya upofu wa roho, ponya upofu wa imani,
Naam, wimbo unaitwa Bartimayo kutoka kwa Gracious, waimbaji ambao baadhi yao niko nao hivi sasa, ama naweza kusema leo katika kipindi cha Lulu za Injili ndio wageni ambao niko nao. Mtazamaji unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia na wewe unayetufuatilia kwa uzuri kabisa kupitia Morning Star Radio, ujumbe wako ni wa msingi zaidi. Kama utakuwa na swali ama maoni kwa wageni nilionao, 0658677679 ndio namba ya kutuma ujumbe mfupi. Nami nitausoma ujumbe wako 0658677679. Haya, tuliachana ukitupatia ni yapi ambayo tunaweza tukayaona siku za usoni au hata katika mwaka huu, mipango yenu ni ipi kama kwaya ya Gracious, kwaya ya vijana ambao hata katika Biblia imeandikwa kwamba wana nguvu. Sasa naamini ya kwamba tutasikia mipango na mambo na mikakati mikubwa zaidi ya watu wenye nguvu.
Kama alivyotoka kuzungumza rafiki yangu hapa kwamba kawaida ya Gracious sio watu wa kuwaza vitu vidogo. Na kwa kulithibitisha hilo, tuna mipango ambayo ni ya muda mrefu, lakini pia tunayo ile ya muda mfupi. Labda ningekugusia kidogo baadhi ya mipango ya muda mrefu ambayo mafanikio yake tumeshaanza kuyaona. Kitu kimoja kikubwa ambacho tunakifanya ambacho ni mpango wetu wa muda mrefu ni uinjilisti. Na katika kipengele hicho tunao watu ambao sasa ni mifano hai ambayo ukitafuta historia zao miaka miwili, mmoja, mitatu nyuma, walikuwa ni watu ambao walikuwa total, yani total. Yani hata kama sasa haturuhusiwi kupima, lakini unaweza kusema sasa huyu kwa kweli, yani anamaanisha matendo yao yalikuwa maybe walevi na katika mambo ya design hiyo. Lakini kupitia huduma ambazo tunakuwa tunazifanya katika mikutano hii ya TMI na mikutano mingine ambayo tunakuwa tunahudhuria, watu wanamjua Mungu, na hilo ndio lengo letu haswa kubwa. Lakini pia kwa huduma sasa hii ambayo tunaifanya ya uimbaji, tulikuwa na malengo kadhaa ambayo ikiwemo kutoa huduma kanisani, lakini pia katika kuhudhuria katika mikutano ya injili kama makambi. Na last week tulikuwa na kambi la mtaa hapa Ubungo, na kwa asilimia zote tumehudhuria na kutoa huduma, na hakika watu wamemwona Mungu. Na pia sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya mialiko kadhaa. Tuna mwaliko Tanga, lakini pia tuna mwaliko Bagamoyo. Lakini kwa neema ya Mungu tumeanza kupokea taarifa kutoka nchi jirani Kenya. I think mwakani tunaweza tukawa tuna makambi kadhaa huko. Lakini pia baada ya toleo hili tunatarajia mwakani tutakuwa na toleo la tatu la video.
La video na audio.
Audio tunayo, tumeshaanza maandalizi ya audio.
Maana nakumbuka hivi karibuni mwaka huu niliwaona studio fulani hivi.
Ya tulikutana studio, yes, tulikuwa tumeanza of course maandalizi ya audio namba 5.
Kwa hiyo kuwakuta kule ndio ilikuwa ni maandalizi yenyewe.
Bado ya, na sisi huwa kwa sababu hatufanyi vitu kwa kukurupuka, siku hiyo tulikuwa tuna wimbo mmoja tu. Kwa hiyo tulikuwa tunarekodi, tumerudi, tukafanya tena siku nyingine wimbo mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya. Kwa unaona, kwa mfano tuna audio 4 lakini tuna video 2. Kwa hiyo itafika hatua tunapohitaji kufanya video ya tatu, tunaona pia katika yale machaguo ambayo katika zile audios ambazo tunakuwa tushafanya, tuchukue kipi kulingana na ujumbe tulionao wakati huo na nini tunahitaji watu wakipate kutoka kwetu.
Gracious sijawaona katika matukio ya kikanisa makubwa haya. Kwa mfano kumekuwa na mkutano uliopita pale Kinyerezi ambao ulirushwa mubashara pia kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Sijawaona mkishiriki. Dodoma kumekuwa na mkutano sijawaona. Imekuwaje? Mbona huko hamuelekei zaidi?
Oh. Ile tulikuwa tuwepo, lakini kuna vitu vilitokea kanisani.
Okay.
Yes, na kwa maana hiyo na sisi tuko chini ya kanisa. Kwa mwisho wa siku ni lazima tusikilize kanisa linatuelekeza katika kipi, tukaishi hapo. Nakumbuka ile ya Dodoma pia ilikuja, lakini sasa unajua Gracious ni kwaya ambayo leo utakuta tuko wengi, tuko wachache. Tulianza wote tulikuwa hatuna kazi. Kwa mfano mimi wakati tunaanza Gracious, unakumbuka mimi na wewe tulikuwa DSJ chuoni. Kwa hiyo wengi tulikuwa kwenye vyuo.
na wengine walikuwa sekondari.
Okay.
Miaka miwili hivi wengi walikuwa wamemaliza vyuo na sekondari, watu wamepata kazi. Na kingine ambacho kinatukuta sasa, wengi wanaolewa.
Mm.
Dada zetu tukienda kwenye makambi, sisi ni kwamba tunatoka sana kwenye makambi, tukienda tunapata, yani dada zetu wanabarikiwa huko, wanaolewa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta tendency ile inakuwa nani hivi, ndio kitu ambacho kina. Lakini tunamshukuru Mungu, mwaka huu tutalipa kisasi, tutaleta wengi kutoka huko nje ili
Mm. Hey, kina Simon inabidi muone namna ya kuwaambia.
tuimarishe. Kwa hiyo ni iko hivyo tu, lakini tuko vizuri. Tunadhani next tutakuwepo na
Kwani idadi halisi ya sasa mlionayo ni waimbaji wangapi? Maana nikitazama ama kumbuka kwamba mtuambia mlianza na waimbaji 70 na kitu wakati mnaanza, lakini katika video ambayo tumeitazama punde hapa Bartimayo na hata wimbo uliopita ulikuwa mna waimbaji si wengi, ama ni kwa sababu wakati wa kushoot wengine hawakuwepo?
mbili. Yes, ule wakati wa kushuti wengine wanakuwa kwenye majukumu yao. Kwa hiyo unakuta anakuwa hayupo.
Mhm.
Ndio vitu kama hivyo. Na hapa ndo wengi walikuwa wameondoka ondoka, wamepata kazi
Mm.
kwenye hizi ajira, pengine wako Tabora, wengine wako Morogoro, wengine Musoma, wengine Mwanza. Ndio maana utakuta kwa mfano wale watu walikuwa kwenye album ya kwanza wengi hawamo.
Mm. Mhm.
Wale wengi wameolewa na wengine wamepata kazi nje. Hata wanaume wengine wamepata kazi, wako Mikumi huko, wako Ifakara, wametawanyika katika sehemu mbalimbali.
Mm.
Labda kingine ambacho sisi huwa tunapata waimbaji ni hivi. Tukienda kwenye kuimba sehemu, tunapata watu wanaovutiwa na sisi.
Mhm.
Sasa wanapovutiwa na sisi huwa wanakubali kuja kuimba na sisi. Ndo ambapo namna ambapo huwa tunapata waimbaji wapya. Yaani sisi huwa tunafanya usajili.
Mhm.
Kama vile ule ndo tunachofanyaga sisi, mpango mkakati wa usajili.
Yeah.
Na mwakani usajili ambao tunautazama kuufanya mwakani ni tofauti kabisa.
Mm. Mm.
Na kingine ambacho kimetupunguzia waimbaji, vikundi vingi. Vikundi vingi vilikuja kutuchukulia waimbaji.
Mhm.
Au kina Light Bearers, Family Singers wale, Milele Family. Kwa walituchukulia kweli waimbaji.
Mhm.
Tukawa katika tension namna hiyo. Na hawa waimbaji wanapopata hizo bahati, sisi kwetu Gracious tunaona ni faida kwetu.
Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Tunaona kwetu sisi ni faida kama mwimbaji watu wanamuona, wanakuja kumchukua kwenye kwaya yetu na kwenda kutumika huko. Kwa sababu akirudi mwisho wa siku tunapata ujuzi. Ndio maana tunaona waimbaji wetu kuanzia toleo la kwanza mpaka hili la sasa. So kuna vitu vinabadilika.
Ndio.
Kwa sababu wale waimbaji wanapotoka huko wakija wanakuwa vizuri zaidi. Sisi zamani tulikuwa tunategemea mwimba solo mmoja, lakini sasa hatutegemei mwimba solo mmoja. Tuna waimbaji wengi wanaoimba solo. Why? Kwa sababu wanakwenda kuchukua ujuzi kutoka huko. Tulikuwa tunategemea kutungiwa na walimu nyimbo na walimu wetu tu pale. Lakini sisi sasa hivi tunapata nyimbo kutoka Kongo. Watu wanatutungia. Tunapata nyimbo kutoka Rwanda. Wanatutungia nyimbo, wanatutumia. Ni kwa sababu ya friendship yetu na watu hao kupitia hawa waimbaji wetu ambao wanaimba kwenye vikundi vingine.
Mhm. Haiwaathiri sana kwa waimbaji kuwa wanatoka wanarudi, wanatoka wanarudi, au waimbaji wenu kuwa wanaimba tena katika vikundi vingine tofauti tofauti?
Tunachokiangalia zaidi pale ambapo wanakuwa na nafasi.
Mm.
Kwa sababu kusali lazima wasali Mikongeni. Kule wataenda siku ya mwaliko akipata.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo siku akiwa hawapo na kwa sababu tayari sasa wameshatengenezwa wengine wengi wanaweza kuimba bila kuwategemea wao. Kwa sababu wakirudi uwezo wao kuimba solo, tunataka waambukize wengine, wafundishe wengine, ili wao wanapokuwa hawapo mtu mwingine aweze kuimba solo.
Mm.
Kwa mfano Bartimayo kaimba Hosea ambaye anaimba Light Bearers.
Mm.
Kutokuwepo kwake kama hivi juzi Light Bearers wako na makambi Mtwara, sisi tuko na makambi Ubungo.
Mm.
Wala watu wanaimba solo wengine kabisa, pengo linazibwa. Umeona? Ni kwa sababu ya faida ambayo yeye ameipata kutoka kule.
Mm. Okay. Haya mtazamaji, ndio baadhi ya waimbaji wa kundi la Gracious ambao niko nao hivi sasa katika kipindi Kama utakuwa na swali lolote kwao, basi unaweza kuwauliza kupitia namba yangu ya 0658677679, 0658677679. Hiyo ni namba pekee ya kuweza kutuma ujumbe wako, nami nitaweza kusoma hapa kwa uzuri kabisa. Kabla ya kuweza kupata mapumziko tena mengine mafupi ya kupata wimbo kutoka kwao Gracious, lakini basi natamani kuweza kufahamu mna walimu wangapi mpaka sasa?
Idadi ya walimu wale ambao kanisa linawatambua, nafikiri hao ndio tunaohitaji. Tunao walimu
Unataka kuniambia idadi ni kubwa kiasi kwamba kuna wengine ambao kanisa haliwatambui ama?
sasa. Kama mtu yuko Rwanda anatutumia, anaandaa wimbo anatutumia, huyo naye si ni mwalimu wetu.
Ndio.
Lakini wale ambao kanisa linawatambua tunao walimu watatu. Sasa sijui kama unahitaji na majina yao.
Hapana, hapana.
Tunao walimu watatu, lakini kamati ya walimu kwa ujumla wao ina takriban watu 6. Humo kuna mafundi mitambo, kuna walimu wa vocal, kuna walimu wa harmonization, yes, yani kazi yake ni hiyo tu, ni katika namna hiyo.
Leta kodi.
Na wote mko nao hapo?
Yes, tunao
Na ama ni wale ambao mnawaagiza kutoka nje wanakuja, au ni wale ambao wako ndani hapo?
hao nimekutajia ambao tunao. Yes.
Okay. Na kwa hiyo nyie Gracious mnaruhusu endapo kwa mfano Daudi Makongoro ana wimbo ametunga, anahitaji kuweza kuwapatia, mko tayari kuweza kubali?
Ya tuko tayari. Ila huo wimbo usiwe unaimbwa na watu wengine.
Aha.
Na usiwe kuna mwanzo wakati tunaanza tulipata hizo kesi. Hasa walimu kutoka Kenya. Anakuja mwalimu vizuri, anatufundisha wimbo, sisi tunaenda studio, mwisho wa siku tunakuta ule wimbo kumbe ulishaimbwa na watu
Ulishaimbwa kijaluo huko.
Tayari.
wengine wamerekodi mpaka na video. Na tunaletewa tu video. Nyinyi mnaimba wimbo, angalieni wenzenu hao hapa. Kwa hiyo ilikuwa inatufanya tujisikie vibaya sana. Tukaweka mkakati. Yeye alete wimbo. Na saa nyingine mwalimu, kama mwalimu wetu anataka kutuletea sisi wimbo, anavouleta sifikiri tutauimba kama anavyotufundisha. Sisi na sisi tunajiongeza. Tuna kitu kinaitwa innovation. Yeye atufundishe, alafu sisi walimu wanakaa, wimbo uko hivi tuufanyeje ili uwe mzuri. Tuuimbe kwa style ya kwaya yetu na kwa kiwango chetu cha sasa.
Yes.
Maana of course sio kila wimbo ni wa kiwango cha Gracious. Kuna nyimbo nyingine sio za kiwango cha Gracious. Ila kuna wimbo unaweza kuuleta sisi tukaubadilisha ukawa kwenye kiwango, na mwalimu mwenyewe ukafurahi kwamba da, hivi wimbo ndo niliutunga mimi. Lakini huo, na hiyo ni faida ya hawa walimu.
Naam, natamani kuweza kufahamu changamoto gani ambazo mnakutana nazo nyie kama kundi la Gracious, lakini haya yote ya mtatuambia baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi ya wimbo mwingine kutoka kwa kundi kutoka kwa kwaya ya vijana ya Gracious. Baadaye baada ya kupata wimbo huo mmoja, basi tutarejea hapa kuweza kusikia kama kuna changamoto zozote ambazo waimbaji hawa vijana kutoka kanisa la Mikongeni jijini Dar es Salaam wanazipitia. Watatuambia hapa hapa katika kipindi cha Lulu za Injili. Lakini nikukumbushe mtazamaji kwamba namba yangu ya kunitumia ujumbe mfupi ni 0658677679, 0658677679.
Walishangaa mioyoni mwao katika mlima wa Karmeli. Walishangaa mioyoni mwao katika mlima wa Karmeli. Nabii Eliya na Yezebeli walikusanya watu wao. Nabii Eliya na Yezebeli walikusanya watu wao. Wasitasita kati yenu, leo mfanye uamuzi. Wasitasita kati yenu, leo mfanye uamuzi. Kama Bwana ndiye Mungu, leo mtumikie. Kama Baali ndiye Mungu, leo mtumikie. Nimesimama peke yangu, nabii pekee wake Bwana, lakini manabii wa Baali.
Asubuhi hata adhuhuri, wakaliita jina Baali. Asubuhi hata adhuhuri, wakaruka juu ya madhabahu, wakiliita jina Baali. Wakaruka juu ya madhabahu, wakiliita jina Baali. Yawezekana amesafiri au ana mazungumzo, ikiwa labda amelala, pigeni kelele amke. Kama Bwana ndiye Mungu, leo mtumikie. Kama Baali ndiye Mungu, leo mtumikie. Nimesimama peke yangu, nabii pekee wake Bwana, lakini manabii wa Baali ni 450. Njooni leo mkaone maajabu ya Mungu wangu. Njooni leo mkaone maajabu ya Mungu wangu. Nimesimama peke yangu, nabii pekee wake Bwana, lakini manabii wa Baali ni 450. Njooni leo mkaone maajabu ya Mungu wangu. Njooni leo mkaone maajabu ya Mungu wangu. Ipo moto wake Bwana ukashuka, ukashuka, ipo moto wake Bwana ukateketeza. Ipo moto wake Bwana ukashuka, ukashuka, ipo moto wake Bwana ukateketeza. Kama Bwana ndiye Mungu, leo mtumikie. Kama Baali ndiye Mungu, leo mtumikie. Nimesimama peke yangu, nabii pekee wake Bwana, lakini manabii wa Baali ni 450. Njooni leo mkaone maajabu ya Mungu wangu. Njooni leo mkaone maajabu ya Mungu wangu. Njooni leo mkaone maajabu ya Mungu wangu.
Haya ni kwaya ya vijana Mikongeni ndio ambao umetoweka na wimbo huo mmoja. Asante kwa wewe rafiki ambao umenitumia ujumbe kupitia namba yangu 0658677679. Kuna mtu hapa anaitwa Lamek anasema wako vizuri sana, niliwaona kwenye makambi na itakuwa ni makambi wiki iliyopita, yale makambi ya mtaani kwenu.
Amina. Yes.
Haya, kuna mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe hapo studio. Hao Gracious Gospel wanaweza sana, ila yule aliyepiga solo katika wimbo Bartimayo amevunja sana. Je, ni mshiriki wa Mikongeni? Anaitwa Baba Witi wa Dar es Salaam.
Yeah, ni mshirika pale Mikongeni.
Yeah, ni mshirika Mkongeni.
Okay. Haya bwana, ni mshiriki kama ambavyo umeuliza swali. Naitwa Pendo, vipi kama nahitaji kuwa mmoja wenu nafanyaje?
Karibu sana.
Utaratibu ukoje? Mtu akihitaji
Yeye sisi tunafanya mazoezi Jumapili, Jumatano baada ya maombi na Ijumaa baada ya kufungua Sabato.
Ijumaa.
Kwa muda wote kwenye hizo siku aje pale. Akija pale atajaza fomu, tutaipeleka kwa uongozi wa kanisa, atasajiliwa.
Aha. Ndio utaratibu tu ndio.
Ndio taratibu.
Hapo hapo Mikongeni kanisani.
Pale pale Mikongeni kanisani.
Okay. Kwa hiyo hata akiwa anatokea Bunju, akiwa anatokea Tegeta, Kibamba.
Kituo ni Mwananchi. Ashuke pale Mwananchi. Akishuka Mwananchi, yani wanatoka Buguruni, Mandela Road ile yote ile, kituo ni Mwananchi. Alafu anarudi nyuma kidogo. Kama anatoka Buguruni, akishuka Mwananchi anasogea mbele kama enda Ubungo, atakuta bango la kanisa linaelekeza, sio mbali. Akitoka huku Ubungo, akifika Mwananchi anashuka, anavuka barabara.
Alafu anakuwa anarudi Ubungo kidogo, atakuta hilo bango.
Mhm.
Alafu anakuja kanisani.
Haya, naamini ya kwamba msikilizaji na mtazamaji ambaye ametuma ujumbe wako, kwa wale ambao wanahitaji kuja kujiunga siku moja na kwaya hii ya Gracious, basi naona milango iko wazi mpaka ukipata maelekezo ya namna hiyo inaonyesha milango iko wazi. Yeah, yes. Hebu tufahamu angalau kuna changamoto zote ambazo mnazipitia
Changamoto mahali popote lazima ziwepo.
katika huduma ya
Hasa kwa upande wangu, kwa sababu ninaingia pia katika kamati ya walimu, zipo changamoto kadhaa ambazo tunakutana nazo, ikiwa miongoni mwa wanakwaya, kwa mfano wanakazi. Sasa unakuta ule muda ambao mtu anahitajika awepo zoezi, yuko ofisini, hawezi fika.
Mm. Mm.
Lakini pia ni mwanafunzi, muda anaohitajika hawezi patikana kwa wakati.
Mm.
Lakini pia changamoto nyingine, tunahitaji sare maybe. Ni mwanafunzi, kipato hana. Kwa hivyo vitu kama hivyo, lakini bado tunachomshukuru Mungu ni kitu kimoja, kwamba pamoja na changamoto tunazozipitia katika habari ya pesa, katika habari ya watu kadhaa kukosekana katika zoezi, hilo halifanyi kwamba sisi tukashindwa kabisa kutoa huduma. Hilo haijawahi tokea eti siku kanisa kwaya imeshindwa kuimba kwa sababu watu hatukuhudhuria zoezi maybe, au mtu fulani kashindwa kuimba eti hana sare.
Mm. Mm.
Hapana. Kwetu sisi uimbaji kwanza, haya mengine yanaenda baadaye. Yeah.
Sawa, pamoja na changamoto naamini ya kwamba kuna mafanikio. Ni yapi kwa haraka haraka? Dakika zangu nazo naona zinakimbia.
Mafanikio yako mengi, mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa mafanikio ya hawa wenzangu ambao niliwakuta. Of course mimi sikuwepo tangu wakati wanaanza, nimekuja kujoin nao I mean 2017 mwishoni. Nilikuwa natoka Mbagala, lakini nalipa nauli nakuja Mikongeni kwa kutokana na vitu vizuri nilivyoviona kwao. Lakini pia tumeendelea kupata watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kujiunga na kanisa na moja kwa moja wanajiunga na sisi. Kwa hivyo tunaendelea kumshukuru Mungu na tunaendelea kumtukuza kwa sababu watu wanalipata neno la Mungu na wanadumu katika kumtumikia yeye.
Mm. Mhm.
Yes, hayo ni mafanikio ambayo tunayo. Lakini pia pamoja na hizi DVD ambazo tunakuwa tunazitoa, licha ya kwamba tunakuwa tunafanya huduma, lakini pia tunapata kitu fulani ambacho kinatusaidia katika kuboresha aidha miundombinu ya pale kanisani. Lakini kuna wakati fulani kunakuwa na utaratibu wa kuwa na chakula pale kanisani kila Jumamosi. Kwa hivyo hiyo pia inazidi kutufanya tunazidi kuwa pamoja, tunazidi kutiana nguvu. Kwa mfano ikatokea ni mwenzetu anaoa, mwenzetu anaolewa, hatumwachi hivi, lazima tumsupport. Kwa vile tunapokuwa tunamsupport yeye pia anazidi kudumisha upendo baina ya wanakwaya wenzie. Kwa hivyo tunazidi kumtukuza Mungu katika hilo.
Mhm. Kazi zenu huwa zinapatikana vipi? Matoleo yenu hayo ambayo mmeyatoa ya audio na video.
Kwa sasa unaweza kuzipata kwa kuwasiliana na viongozi wa kwaya, tunaye katibu, lakini kwa wale ambao, kwa mtu ambaye yuko maeneo ya, lakini pia of course kabla sijasahau, YouTube pia tunazo nyimbo zetu. Kwa hivyo mtu ambaye
Na nataka kuja kuuliza kwamba
tunapatikana YouTube, ukiingia katika simu yako ukiandika Gracious Choir Tanzania utakutana hapo na channel yetu, unaweza ukasubscribe na ukakutana na video zetu ambazo zipo, na baada ya hapa kuna nyimbo pia tunaenda kuziweka. Kwa hivyo utaendelea kubarikiwa, na wengi wameendelea kubarikiwa.
mhm.
Kwa mfano kwa sasa hivi nina rafiki ambaye yuko visiwa vya Solomon. Mwanzo nilipata tabu sana kuwasiliana naye, lakini haelewi Kiswahili, hakuna anachojua, lakini alipopata ujumbe, alipokuwa akizisikiliza nyimbo zetu, kuna wakati alifikia akaniambia kwamba hatusomi somo la asubuhi kabla hatujasikiliza nyimbo zenu.
Mm.
Hatufanyi ibada wakati wa kulala kabla hatujasikiliza nyimbo zenu. Kwa hivyo hiyo ikazidi kuona ya kwamba nina kitu cha kumfanyia Mungu. Yes, tunamshukuru Mungu pia katika hilo.
Mhm. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii mko hapo YouTube peke yake.
Hapana, YouTube tupo kwa jina Gracious Choir Tanzania, Facebook Gracious Choir Tanzania, Instagram pia Gracious Choir Tanzania.
Mhm.
Matukio yote ambayo tunakuwa tunahusika nayo tunakuwa tunayaweka hapo, na pia tuna group la WhatsApp ambalo kwa mtu ambaye unahitaji kujiunga, huyu kiongozi wangu hapa ni admin, naomba tupe namba yako ili kwamba mtu anayetaka awasiliane na wewe.
Ehe, lakini pia na mawasiliano gani ambayo tutayatumia kuweza kuwapata Kwaya ya Gracious kwa urahisi kwa wale ambao wanawahitaji kwa huduma mbalimbali au kwa jambo lolote.
Yeah.
Natamani kuweza kufahamu mawasiliano yenu, maana dakika zangu nazo zinakimbia kabla ya kuhitimisha kipindi kwa siku ya leo.
Mawasiliano, katibu wetu wa kwaya kama nilivyosema mapema, yeye ndio kiongozi mkuu wa kwaya, Bwana Paul Magembe. Namba yake ni 0716 70 36 04. 0716 36 70 36 04. Hiyo ndo namba ya kiongozi wetu wa kwaya. Yeye vitu vyote vinapitia kwake, then anapelekwa kwa kiongozi wa muziki, maana tunafuata channel ile ile ya uongozi wa kanisa, kwa kiongozi wa muziki, kisha kwa baraza la kanisa, kama ni mwaliko na vitu vingine vyote.
Aha.
Yes.
Sawa sawa.
Na hata akitaka DVD pia akipiga kwake, basi yeye na kiongozi wa mipango ndo wanahusika kwenye hilo.
Yeah, yes.
Wanahusika hapo kwa uzuri kabisa. Okay, neno lolote ambalo mngependa kuweza kumwachia msikilizaji wa Morning Star Radio, lakini pia na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania katika kipindi cha Lulu za Injili, nini ambacho mnatamani muweze kumwachia neno lolote moja kwa kila mmoja wenu hapo kwa dakika moja moja kabla ya kuhitimisha?
Kwanza kabisa sisi tunawashukuru wasikilizaji na watazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na Morning Star Radio kwa sababu kupitia kwao tumefahamika sehemu, kupitia kwenu tumefahamika kwao sana. Tumesha kwenda makambi mpaka Liwale huko, Mvomero huko, Morogoro sana tu, ni kwa sababu wametupokea vizuri. Lakini pia sisi Gracious kwa sasa kila sehemu tunapokwenda tunawakuta watu ambao wanatufahamu na ambao wanatuunga mkono. Hilo kama kwaya tunawashukuru sana, pamoja na kuishukuru Morning Star Radio pamoja na Hope Channel Tanzania.
Sawa. No, same.
Na upande wangu siwezi nikawa na mengine zaidi ya aliyotoka kuongea mwenzangu hapo, kwamba tunabarikiwa na wanavyo jumbe zao kama hivyo zinatufanya tunapata nguvu zaidi ya kuona ya kwamba tuna sababu ya kuzidi kumtumikia Mungu. Hivyo tunawashukuru na upande wangu, kwa sababu ninahusika pia katika upande wa mawasiliano na katika hizo mitandao za kijamii. Kwa hivyo ninawasihi na ninawaomba waendelee kutufuatilia, na kupitia wao wanavyozidi kufanya hivyo, wao hawajui, lakini kiukweli kwa kadri mtu mmoja anavyoangalia mara ya kwanza, mara ya pili, na anavyozidi kuangalia, anafanya na wengi zaidi, wengi wanazidi kutufahamu, na vile anavyopata na marafiki zake na nini, anavyoshare kwa ndugu jamaa na marafiki, anazidi kutufanya sisi tunauona mchango wake katika kazi hii tunayoifanya.
Niwashukuru sana jamani kwa kuja, kwa kuwa pamoja nami katika kipindi cha Lulu za Injili kwa siku ya leo.
Amin.
Niwakaribishe tena wakati mwingine. Gracious, mkiwa na lolote, karibuni.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Karibuni pia Mikongeni.
Sawa sawa. Mtazamaji, asante nawe pia kwa kuwa pamoja nami katika kipindi tangu mwanzo hata mwisho. Kumbuka tu ya kwamba leo nimekuwa na wageni wangu ambao ni waimbaji kutoka kwaya ya vijana inaitwa Gracious kutoka pale kanisa la Waadventista wa Sabato Mikongeni jijini Dar es Salaam. Langu jina naitwa Prince Emmanuel, cameraman wangu wa siku ya leo ni Gifti, lakini pia fundi mitambo ni Makongoro, lakini bila kumsahau mchanganya picha wetu Mngereza Mtambo ndiye ambaye ametusaidia katika upande huo wa uchanganyaji picha. Kwa upande wa kule redioni, manager Jisi Mkonda ndiye ambaye amesimamia matangazo yetu kuruka kwa uzuri kabisa kupitia Morning Star Radio. Mimi langu jina kama ambavyo nimekwambia naitwa Prince Emmanuel. Tukutane tena siku ya Jumanne kwa wageni wengine katika kipindi cha Lulu za Injili mubashara kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Asante na kwaheri.